Na rais anajaribu kusema town zetu zimekuwa vijiji, anaimarisha na akasema nyumba zinajengwa pale Trans-Nzoia, hapo hapo Kitale, haijaundiwa watu wengine. Mimi nauliza county government ambayo wamezoea tu kuhakikisha kwamba watu hapa Cherang'any hawana facilities. Mimi najua hapa watu Cherang'any wanaumia sana. Wewe ukiongoza kaunti usiongoze kaunti na ukabila. Sisi tunajua watu wamefinyiliwa hapa Cherang'any. Wewe unahubiri ukabila na unasema unataka kuwa kiongozi wa taifa. Shame on you, hakuna mahali wewe utaongoza. Wewe ulianza chama ambaye inaitwa Tawe, lakini sisi tuligundua hiyo chama ilikuwa inalenga watu ya jamii ingine. Wewe unasema Tawe namna gani kwa maendeleo kwa watu ya Cherang'any? Watu hapa hawana hospitali, watu hawana stima. Wewe kazi yako ni kukuja kuabuse tu hapa jamii. Mimi naomba watu ya Cherang'any, vile mlifanya heshima mkachagua mbunge bila kuona ukabila, nyinyi endelea kuwa Wakenya, msiwe wa kabila. Na dawa ya ukabila ni uchaguzi ambaye inakuja mwaka ujao. Na mimi nataka kusikia sauti zenu. Msiwe na baridi, msingizwe na baridi kwamba kunatokea mtu anapewa fimbo anachakua watu. Ati sasa siku hizi ukienda kaunti ya Trans-Nzoia, wewe ukisikia tu jina ya Kip ama sijui nani Chep, inawezaje kuwa ni makosa jamani? Watoto hapa Cherang'any kwa kaunti peke yake wanaumia na wamesoma. Ati kazi kubwa ya governor ya Trans-Nzoia hapa kwa kazi ambaye anapatia watoto wetu ni ile sesi ya kufunga kamba. Hiyo sio sawa jamani, hiyo sio sawa. Mungu hawezi kukubali na hata ruhusu kiongozi wowote mwenye mamlaka kutenga jamii kwa njia ya ukabila. Na mimi sisemi kwamba tuungane kwa ukabila. Mimi nimetoka Kwanza ambaye kuna Wabukusu na Wakalenjin pale. Lugha njema kwa kiongozi ni lugha ambaye unasawasisha maendeleo kwa watu wote. Pesa ambaye inatoka Nairobi si yake, ni ya watu ya Trans-Nzoia wakiwemo watu ya Cherang'any hapa. Sasa hata Cherang'any hawajui kama kuna pesa inakuja ya Cherang'any ama inaenda. Sasa pesa yenu ndio inafanya campaign ya Tawe. Sasa wameungana na mwingine anaitwa Eugene. Watu wakikosa matibabu, hiyo ni uongozi gani jamani? Mimi nawauliza wazee na wamama. Hiyo ni uongozi?